Yes, bwana, mambo ni vipi? Mambo ni gani? Bwana, moja ya taarifa kubwa ambayo inazidi kuwachanganya mashabiki wanachama wa Young Africans, Simba Sport Club, lakini pia na Azam FC, bila kuwasahau wa mabosi mbalimbali wa vilabu hivyo, lakini pia na waandishi mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ni juu ya Feisal Salum Feitoto Abdallah. Wamekuwa wakijiuliza kwamba mwamba huyo atajiunga na timu gani baada ya msimu huu kumalizika, na leo naenda kukupa taarifa rasmi na ukweli rasmi juu ya Feisal Salum Feitoto Abdallah atatua wapi katika kikosi baada ya msimu huu kumalizika, kwa sababu baada ya msimu huu kumalizika mwamba huyo atakuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na kikosi cha Azam FC. Moja ya taarifa kubwa ni kwamba rasmi Young Africans wameingilia kati dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Jioni ya leo, jioni ya jana, viongozi wa Young Africans wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo wa Azam FC ili kumshawishi arejee tena Jangwani. Chanzo changu kinasema kwamba ofa ya Young Africans, yani pesa ya usajili, ni kubwa kuliko ya Simba Sport Club. Mwishoni mwa msimu huu Young Africans wanatarajia kumuuza Stephane Aziz Ki, lakini pia bado Pacome Zouzoua hajasaini mkataba mpya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Simba wao pesa ambayo wameweza kuiweka Young Africans wameweka mara mbili ya pesa hiyo, lakini Azam FC nao wanapambana kuhakikisha wanambakiza au wanaongeza mkataba mpya katika kikosi cha Azam FC, lakini mwamba huyo hayupo tayari kabisa kuongeza mkataba katika kikosi cha Azam FC. Moja ya habari kubwa au story kubwa ambayo imetokea kutenda kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Engineer Hersi Said kucomment kwenye peji ya Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini naye Feisal ameweza kureplay na kuandika kwamba asante bosi wangu, yani mpaka hivi sasa anamuona kama bosi wake licha ya ugomvi ambao uliweza kutokea hapo nyuma, lakini aliweza kuzungumza kwamba mimi sina kinyongo chochote na Engineer Hersi Said. Lakini nikwambie tu kwamba kitu pekee ambacho Young Africans wameofa cha ziada kuwazidi Simba Sport Club pia ni ahadi ya kumjengea nyumba kwenye kiwanja chake cha Dodoma. Na kwenye hizi siku tatu Young Africans wameongeza kasi sana kwenye harakati zao za kutaka kumrejesha the Lil MVP wa Jangwani Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kama Feisal akiwa tayari kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, wapo tayari kuweka hela hata leo, yani hata muda huu, alafu wamalizane na Azam FC kwenye ile buy out clause, na huhitaji elimu ya kurusha ndege kuelewa kwa nini Young Africans wameongeza kasi sana kwenye hizi siku tatu. Bado Simba Sport Club wana advantage kwa sababu Feisal bado ana Feisal Salum Feitoto Abdallah ana ndo timu pekee amebakiza kucheza nchi hii, na mama yake pia mzazi hataki kusikia swala la kurejea katika kikosi cha wananchi Young Africans. Watatumia vizuri hii advantage walionayo kumalizana na hili dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kariakoo Derby is on here. Watachezaje bana? Kwa sababu miamba hiyo ya Kariakoo Derby, Young Africans na Simba Sport Club wanapambana kuhakikisha wananasa saini yake, lakini Young Africans wameweza kuweka ofa kubwa kweli kweli, yani pesa ya usajili ni kubwa sana, ni kubwa sana zaidi ya Simba Sport Club, kwa sababu wameweza kuweka pesa nzito, ambapo Simba wenyewe wameweka milioni 500, ila Young Africans wameweka mara mbili ya pesa hiyo ambayo ni bilioni 1 ya kunasa saini ya Feisal Salum Feitoto Abdallah kuhakikisha anatoa katika kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini Young Africans wameahidi kwamba kama Feisal akiwa tayari kujiunga katika kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu huu, basi Young Africans itamjengea nyumba bora sana, nyumba ya kifahari katika kiwanja chake cha Dodoma. Lakini pia wameweza kumwambia kwamba kama yupo tayari leo leo wanaweza kumpa pesa yake, yani pesa ya usajili muda huu huu, ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini bila kuwasahau Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, wao bado wanazidi kumshawishi Feisal Salum Feitoto Abdallah ili aweze kusaini mkataba mpya au wa kuendelea kubaki katika kikosi cha Azam FC. Lakini Feisal yeye hayupo tayari kabisa, na amewaambia kwamba hayupo tayari Kuendelea kubaki katika kikosi cha Azam FC. Hii ni game mzito kweli kweli, huu ni mchezo mzito kweli kweli, kwa sababu Feisal yeye hana shida yoyote, kwa sababu vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vinahitaji saini yake. Kuna Wydad Casablanca kutoka Morocco ambayo ndio inatajwa kumchukua Stephane Aziz Ki, lakini pia kuna Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na kocha wake wa zamani Nasreddine Nabi, nayo inamhitaji Azam FC, nao wanapambana kuhakikisha anaongeza mkataba mpya, lakini mwamba huyo hayupo tayari. Simba wanapambana vilivyo kweli kweli, tangu msimu jana wanapambana mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha Simba Sport Club, lakini mambo yanazidi kuwa mazito. Young Africans nao wameweka kipingamizi kizito kweli kweli, pesa nono kuhakikisha mambo huyo anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni game juu ya game, ni kusubiria kipa ambacho au yape majibu ambayo yataenda kutolewa na mambo huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla, mambo ambaye amekuwa na kiwango bora, kiwango kizuri kweli kweli tangu atue katika kikosi cha Azam FC. Mabao 19 katika msimu uliopita 2010 2023-24, na sasa anazidi kung'ala kweli kweli katika soka Tanzania bara. Usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.